Leo na miaka karibu 94, sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko nakokwenda na aibu nyuma yangu. Nani? Kuna usemi mmoja, mtu mmoja shujaa aliandika ubavuni kwa nyumba ya mtu kule Unguja kwa maandishi makubwa, aliandika kwa lugha ya Kiarabu. Ubavu mzima wa nini wa nyumba kaandika maneno hayo kwamba maisha ni hadithi tu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni.
Hayati Ali Hassan Mwinyi alikuwa kiongozi muhimu katika historia ya Tanzania ambaye aliwahudumia wananchi wake kwa uadilifu na kwa moyo wa kizalendo. Alikuwa mwanasiasa shupavu na kiongozi aliyependa amani na umoja miongoni mwa Watanzania. Kuzaliwa kwake Mei 8, 1925 huko Kivule Mkuranga ulikuwa ndio mwanzo wa safari yake ya kuwa kiongozi shupavu. Kuanzia mwaka 1933 alipokea elimu ya msingi na sekondari kwenye shule za Mangapwani na Dole Sekondari alikohitimu mwaka 1942. Baada ya masomo ya walimu, aliendelea kwenye chuo kikuu cha Durham nchini Uingereza. Baada ya kumaliza masomo yake, Mwinyi alifundisha katika shule za Mangapwani, kisha akaendelea na masomo yake nchini Uingereza. Elimu yake ilimwezesha kuwa kiongozi na mwenye upeo mpana. Kabla ya kuingia katika siasa, Mwinyi alifanya kazi kama balozi wa Tanzania nchini Misri na baadaye akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani. Uongozi wake ulijaa mafanikio na maamuzi magumu ambayo yalichangia katika maendeleo ya taifa la Tanzania. Safari yake ya kisiasa ilianza akihudumu katika nafasi mbalimbali katika serikali kabla ya kuwa rais. Mwaka 1984 aliteuliwa kuwa rais wa Zanzibari kabla ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya pili kuanzia mwaka 1985 hadi 1995. Kipindi chake cha uongozi kilijulikana kwa juhudi zake za kuleta maendeleo na alitambulika kwa sera zake za kutetea haki za kibinadamu na kukuza maendeleo ya kiuchumi. Mwinyi alikuwa kiongozi aliyependa amani na alishirikiana na viongozi wenzake katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Jangwa la Sahara kwa lengo la kuleta amani na maendeleo katika eneo hilo. Aidha, alikuwa na jitihada za kupigana na rushwa na kuhimiza maadili katika utumishi wa umma. Kwa upande wake wa kifamilia, Mwinyi alikuwa na wake wawili na watoto 7. Alikuwa na familia imara na yenye upendo ambayo ilimuunga mkono katika maamuzi yake ya kisiasa na kijamii. Kifo chake mnamo Februari 29, 2024 ni pigo kubwa kwa taifa la Tanzania na kwa bara la Afrika kwa ujumla. Hayati Ali Hassan Mwinyi ataendelea kukumbukwa kama kiongozi shupavu na mwenye maono makubwa ambaye alitumikia nchi yake kwa uadilifu na kwa moyo wa kizalendo. Alikuwa mfano wa kuigwa kwa viongozi wa sasa na wa baadaye, na mchango wake wa kuleta maendeleo na amani unaendelea kuishi milele. Ama kwa hakika sisi ni wake na kwake tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Makala haya yamesomwa nami Zawadi Elipita.